Karibu ndugu mtazamaji wa Samngax TV. Leo tunapokwenda kuangalia kwa umakini zaidi nguvu ya ukimya. Wazungu wanasema the power of silence. The power of silence. Ndugu msikilizaji, mara tu unaponyanyua mdomo wako kuzungumza jambo lolote, kujibu hoja kwa namna yoyote, unaufungulia milango ulimwengu kuweza kujua una hekima kiasi gani au ni mpumbavu kiasi gani, na hii yote ni kulingana na maneno ambayo utayazungumza. Mara nyingi hekima ya mtu au upumbavu wa mtu hudhihirika kupitia mdomo wake. Mithali 17 fungu la 27 linasema kwamba hata mpumbavu akikaa kimya ataonekana ana hekima. Mara nyingi tumejikuta tukiongea na kujibu kwa vitu ambavyo hatukupaswa kujibu, na hatimaye tukapelekea shida zaidi tofauti na ambavyo tungenyamaza. Na hii yote ni kwa sababu tumeshindwa kujua nguvu kubwa iliyo katika kukaa kimya. Lakini kuna habari ambazo hatukupaswa kuzisambaza, zilipaswa kuwa private kati yangu mimi na Mungu wangu, lakini tumejikuta tukisukumwa na hali fulani ya kuzungumza zungumza, ambapo hatima yake tumejikuta tukiuambia ulimwengu mambo ambayo hatukupaswa kuambia. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa katika ukimya, na leo hii niko hapa kukuonyesha nguvu ya ukimya au faida za kukaa kimya. Jambo la kwanza, ukimya utakukinga dhidi ya nguvu za maadui zako. Ukimya wako utakukinga dhidi ya nguvu za maadui zako. Kivipi? Mashambulizi mengi tunayokutana nayo kwenye maisha yetu, katika njia za mafanikio yetu, huja baada ya sisi kuonyesha ulimwengu vitu vizuri tulivyobeba, hasa kwa watu wasio sahihi. Ni kweli umepata mafanikio fulani, ni kweli umepata mchongo wa kazi mahali fulani, ni kweli umepata ujauzito, lakini kadri unavyosukumwa kuwaambia watu hata wasiostahili kuambia hizo taarifa, huwa tunadhani ya kwamba hawa watu watafurahi pamoja na sisi. Lakini asilimia kubwa unapomwambia mtu mafanikio yako, mipango yako iliyo mizuri, hasa kwa watu wasiostahili, mara nyingi watakuchekea mdomoni wakiwa na maumivu makali moyoni. Na hivyo utajikuta unaamsha nguvu za maadui wewe mwenyewe kwa kuwaambia una nini umebeba ndani yako. Tunao mfano mzuri kwenye Biblia wa Yusufu. Wengine wamezoea kumuita cha ndoto. Of course alikuwa ni muota ndoto, lakini ni ndoto ambazo Mungu akawa anampatia picha ya future yake itakavyokuwa huko mbeleni. Kwa kushindwa kukaa kimya, akawa kila akipata ile ndoto anashare na ndugu zake pale. Baadaye akajikuta ameamsha chuki kwa ndugu zake dhidi yake. Na hatimaye tunakuja kuona mwishoni hadi Yusufu anakuja anauzwa na kupelekwa utumwani Misri. Shida iko wapi? Ni kwa sababu alishindwa kukaa kimya, akajikuta anaziamsha nguvu za maadui mapema sana. Kwa wakati mwingine unapokuwa una njozi yako nzuri, una mafanikio yako, umepata ujauzito au kitu kingine cha namna yoyote chema, kaa kimya. Acha matokeo ndo yauambie ulimwengu kama una kitu fulani, na sio wewe kuanza kubabaja midomo kwa watu ambao hawastahili. Lakini jambo la pili, ukimya wako utamruhusu Mungu kuingilia kati vita yako. Nisikilize kwa makini. Unapokuwa na changamoto, unapokuwa katika majaribu makali, endapo utaendelea kupambana wewe mwenyewe, Mungu anakaa kimya. Kwa hiyo Mungu anabaki pale kusubiria hadi wewe utakaponyamaza, utakapofunga mdomo wako, ndipo Mungu atakapokuja kuingilia kati vita yako. Kwa hiyo unaponyamaza, unaponyenyekea kwamba mimi siwezi, mimi sina cha kusema, lakini najiachia kama nilivyo na naacha yote mikononi mwa Mungu, Mungu anapigana vita yako kwa niaba yako. Kwa hiyo usipambane mwenyewe, acha Mungu akupambanie kwa wewe kukaa kimya. Inawezekana ni kweli umeumizwa, inawezekana ni kweli umenyanyaswa, ni kweli umetendewa mambo yasiyofaa, lakini hata ukijibu itakufaidia nini? Kaa kimya, mwache Mungu apigane kwa niaba yako. Lakini jambo la tatu, ukimya ni chanzo cha hekima na ufahamu. Mambo makubwa na mazito mara nyingi huwa tunaweza kuyaelewa hasa pale tunapokuwa wa kimya. Kuna mambo ambayo ni magumu kueleweka, ambapo yanahitaji ukimya na kutafakari zaidi ndipo tuweze kuyaelewa hayo mambo. Lakini unapokuwa mtu ambaye ni mwongeaji, mtu wa kujibu, labda unamsikiliza mtu, unajifunza vitu fulani, ukajikuta unajibu, unazungumza kabla hata huyo mtu unayemsikiliza hajamaliza, tunakosa kuelewa vitu vya msingi ambavyo huenda tungevipata kwa hao watu kwa kushindwa kukaa kimya. Tumenukuu Mithali 17 fungu la 27 inasema ya kwamba hata mpumbavu akikaa kimya ataonekana ana hekima. Kwa hiyo hata mtu ambaye ni mpumbavu hohehahe, anajulikana kabisa ni mpumbavu, lakini akijua kukaa kimya, ulimwengu utamhesabu kama mtu ambaye ana hekima. Kwa hiyo kuna hekima katika kukaa kimya. Lakini sambamba na hilo, kuna kitabu cha Yakobo pia anatuambia kwamba tuwe wasikilizaji wazuri na wala si wepesi wa hasira. Hatupaswi kuwa wepesi wa hasira, kuwa wepesi wa kujibu, ila tunapaswa kuwa watu wa kimya ambao tuko tayari kusikiliza kwanza wengine, na baada ya hapo ndipo na sisi tunaweza tukasikilizwa kwa uzuri zaidi. Mwandishi wa kitabu cha Seven Habits of Highly Effective People, tuseme kama tabia saba za watu wanaofanya mambo yao kwa ufanisi mkubwa zaidi, katika tabia yake ya saba, mwandishi huyu Stephen Covey anasema kwamba seek to understand first and then to be understood, ya kwamba tafuta kuelewa kwanza na kisha uanze kupambana kutafuta wewe kueleweka. Sasa nitatafutaje mimi kuelewa kwanza? Lazima nijue kukaa kimya, nijue kuwasikiliza watu wengine, ndipo nitakapokuwa na uwezo wa kuwaelewa, na baada ya hapo nikawaelewesha kile ambacho na mimi niko nacho. Kwa hiyo ukimya ni chanzo cha hekima pamoja na ufahamu. Kwa nini? Mambo makubwa tunajifunza na kuyaelewa hasa pale tunapokuwa tumekaa kimya. Lakini jambo la nne, ukimya huficha madhaifu na kukutunzia heshima. Ukimya wako utakufichia madhaifu yako na hatimaye utakutunzia heshima yako. Kwa nini? Kwa sababu unapofungua mdomo tu unaupa nafasi ulimwengu kujua wewe ni nani, ukoje, una tabia zipi. Watu watakujua kiundani, na hata watakapokujua kiundani ndipo watakapojua na madhaifu ambayo uko nayo. Ndio ile hatimaye unakutana na mtu anakuambia, fulani nikana mheshimu sana, kumbe ndo mtu wa hovyo kiasi hiki. Automatically heshima yako imekwenda tayari. Kilichopoteza heshima yako ni nini? Kwa sababu umeshindwa kukaa kimya, umeshindwa kujiheshimu kupitia mdomo wako. Kwa hiyo binti, kijana, usizungumze sana, usiwe mwongeaji sana, usijibu hata ambavyo hujaulizwa. Ongea maneno ambayo unapaswa kuzungumza kwa wakati sahihi. Lakini ambapo hupaswi kujibu chochote, ambapo hupaswi kuzungumza chochote, basi jitahidi kukaa kimya, kwani hiyo hali itakutunzia heshima yako, na maneno ya hovyo yanapoteza heshima yako. Jambo la tano, ukimya ni adhabu kali ya kisaikolojia. Kuna watu watakuchokoza sana, watakuchokonoa sana ili mradi uongee. Lakini ni dhahiri ya kwamba wengine inawezekana mkao mmeingia kwenye ugomvi, kwenye changamoto. Watakaa pale wakitamani ya kwamba kuona unajibu kitu chochote, kuona unazungumza jambo lolote. Wanakuchokonoa tu mradi waone ya kwamba kuna kitu unaongea. Lakini ukikaa kimya, unawaweka hawa watu kwenye hali ya sitofahamu. Kwa nini? Kwa sababu ukimya hautafsiriki. Yaani unapokaa kimya mtu hawezi kujua unawaza nini, unamfikiria nini. Kwa hiyo unamweka mtu kwenye hali ya kuchanganyikiwa. Mtu atakuwa anawaza sijui ndo ameniacha, sijui anataka kuniua, sijui ananiwazia nini. Kwa hiyo ukimya wako utawachanganya sana watesi wako. Kwa hiyo Wakati mwingine inawezekana, chukulia mfano labda, chukulia tu mfano, mimi natolea mfano, labda baba au mama hapo, imetokea mfano umemchiti mwenzako alafu ukafumaniwa. Baada ya mwenzako kukufumania, akakaa kimya bila kuzungumza neno lolote, akanyamaza na maisha yakaendelea. Naamini kwa mtu mwenye akili timamu, wewe uliofanya hilo kosa, unaweza ukakimbia hapo ukaondoka, au unaweza ukaenda kujinyonga kabisa. Shida ni nini? Kwa sababu unashindwa kuelewa huyu mtu anakuwazia nini. Kwa hiyo wakati mwingine badala ya kuwa mwongeaji sana ukawaumiza watu kwa maneno makali, jaribu kukaa kimya, kwa sababu hiyo ni adhabu tosha ya kisaikolojia. Lakini jambo la sita, ukimya ni chanzo cha mafanikio. Ukimya ni chanzo cha mafanikio. Kwa asilimia kubwa watu ambao ni wakimya huwa busy sana na mambo yao. Hutumia muda mwingi sana kufikiri kuliko kuongea, kupanga malengo na namna ya kuyatekeleza, kudili na changamoto zao effectively. Kwa hiyo watu wa kimya mara nyingi wanachakata taarifa zao kwa uzuri zaidi, na matokeo huja na mipango na tatuzi za changamoto kwa ufanisi zaidi, ambapo sasa matokeo yake tunakuja kuona mafanikio makubwa. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wanadili na changamoto zao kwa ufanisi mkubwa sana. Hawana muda wa kuangalia mambo mengine ya watu, hawana muda wa kufikiria nani amefanya nini. Kwa asilimia kubwa wako busy na mambo yao. Kwa hiyo ukimya ni chanzo cha mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wa kimya wana uwezo wa kukaa, kutafakari mambo na kuchakata taarifa kwa uzuri zaidi, na mwisho wa siku kuja na solution ambazo zinakuwa na impact zaidi katika maisha yao na vile ambavyo wanavifanya. Lakini jambo la saba, ukimya ni chanzo cha ubunifu. Kimsingi, ubunifu umejengwa katika ukimya. Kwa nini? Unapokaa kimya unakuwa na muda wa kuobserve vitu kwa umakini zaidi, wa kuchunguza vitu kiundani zaidi, na kutafakari kiundani zaidi. Watu wa kimya hawafanyi vitu kwa sababu wengine wanafanya. Hufikiri kwanza na kuja na njia mpya za kufanya mambo ambayo mwisho wake hupelekea kuja na ubunifu. Lakini watu ambao ni waongeaji ongeaji sana wako busy kusikiliza nani amesema nini, nani amefanya nini, nani amefanya nini, hichi kimeendaje. Hawa watu huwa hawana muda wa kuweza kufikiria vitu kiundani zaidi. Wazungu wanasema they always go with the flow, kwamba muda wote mambo ya maisha yanakwenda hivi na wenyewe wako humo humo. Kuna ile kauli ya Kiswahili wanasema safari ya mamba na kenge wamo, kwamba kwa kuwa mamba wanaelekea hivi basi kenge nao unawakuta hivyo hivyo na maisha yanaendelea. Lakini hawa watu ambao ni wakimya huwa wako busy kufikiri zaidi, hawana muda kufanya vitu fulani kwa sababu watu fulani wanafanya. Kumekuwa na changamoto kubwa sana sana kwenye ulimwengu, kwenye hizi habari za kidini. Unakuta kuna watu wanasema kwamba labda mimi niko dini fulani kwa sababu babu yangu alikuwa dini hiyo, bibi yangu alikuwa dini hiyo, na nani alikuwa dini hiyo. Kwa na mimi nimezaliwa humo na mimi nitaendelea kubaki hapo hapo bila ku reason. Sasa asilimia kubwa ya watu ambao ni wakimya, hawa silent people, huwa wanafikiri, hawana muda wa kufanya vitu kwa sababu fulani alikuwa anafanya basi na mimi nifanye. No. Huwa wanakuja na ideas mpya na mavumbuzi mapya, ambapo mwisho wa siku utakuta wanainuka na maamuzi yao wao kama wao, na sio kufanya vitu kwa sababu watu fulani wanavifanya. Kwa hiyo ukimya ni chanzo cha ubunifu. Kwa hiyo ubunifu umejengwa katika kukaa kimya. Jambo la nane, ukimya huleta misimamo. Ukimya huleta focus. Ukimya huleta ile hali ya kuwa consistent na mwendelezo. Watu wa kimya hufocus zaidi kwenye mambo yao, na inakuwa sio rahisi hawa watu kuwa distracted, kutolewa kwenye zile njia zao, kwamba ikiwa amepanga kufanya jambo fulani kwa wakati fulani na anajua kabisa nalifanya hili kesho na kesho kutwa itanipeleka maeneo fulani. Hawa watu wa kimya huwa wana msimamo sana mambo yao, huwa wanafocus sana mambo yao. Kwa nini? Kwa sababu hawahangaiki na kila mtu. Ni ngumu kukatishwa tamaa, kwani hawategemei misukumo ya watu wengine kufanya mambo yao.
Hawana muda wa kusubiri fulani amesema, hey, umejitahidi, hey, hongera, hey, kazana, ndivyo aweze kupambania jambo lake. Hawana huo muda. Mara nyingi huwa kwa kuwa yeye anaona hili jambo ni jema, naona kabisa kesho na kesho litanifikisha mahali fulani, hata watokeze watu wamkatishe tamaa kiasi gani, hawezi kuwasikiliza. Kwa ni ngumu yeye kuwa distracted. Kwa nini? Kwa sababu huwa wana focus zaidi kwenye mambo yao na mipango yao ambao wamejiwekea. Lakini jambo la tisa, ukimya utakusaidia kutatua migogoro mbalimbali. Hii ni pointi ya msingi sana. Ni kweli tumejikuta kwenye migogoro mingi sana, hasa asilimia kubwa ni katika kuzungumza, communication. Hata migogoro mingi ndani ya ndoa ukifuatilia, chanzo kikubwa utakuta ni communication, ni mawasiliano, namna ambavyo tunawasiliana. Sasa ikitokea kuna mgogoro umezuka mahali fulani, iwe ni nyumbani au mahali fulani popote, watu wakaanza kuzozana, au mmoja amepaniki ana hasira, mwingine naye akaja akapaniki, actually huo mgogoro hautaisha. Lakini kama mwingine atajua nguvu ya kukaa kimya wakati mwenzake anapaniki, wakati mwenzako anapanda, mwenzako anapayuka, wewe ukashuka ukanyenyekea, yule mtu ataongea, ataongea, ataropoka, ataropoka, baadaye hasira zake zitaisha. Hasira zitakapoisha, unamkabili kiurahisi kabisa, mnamaliza tatizo. Kwa hiyo ukimya wako, kukaa kimya, kutakusaidia kutatua migogoro mingi sana katika maisha yako. Hilo ni jambo la tisa. Lakini jambo la 10, ukimya wako utawasaidia wengine kujijua vile walivyo na madhaifu yao. Nisikilize kwa makini. Inawezekana kuna watu wanakufanyia vitu fulani ambavyo sio vizuri, na kadri unavyoendelea kujibu unawapa nafasi ya wenyewe kujiona kana kwamba wako sahihi kwa vile wanavyovifanya. Lakini ikitokea wakaendelea kuongea ukakaa kimya, baadaye watastuka, huyu mtu tumekuwa tukimsengenya siku zote, tumekuwa tukimsema siku zote, lakini bado anaendelea kukaa kimya. Mwisho wa siku atakuja kugundua ya kwamba wenyewe ndo wapumbavu na wala sio wewe ambao wamekuwa wamekusengenya. Kwa hiyo ukinyamaza, watu wataongea, wataongea, baada ya kukosa response toka kwako, wataanza kujiona wenyewe ni wajinga na kutambua upuuzi wao. Mwisho wa siku watajitazama kiundani zaidi wenyewe, watayaona madhaifu yao. Kwa nini? Kwa kuwa umeweza kukaa kimya. Kwa hiyo wakati mwingine kukaa kimya kutawasaidia watu wanaokuzunguka kutambua madhaifu yao, lakini kujijua vizuri kwamba wenyewe wana tabia zipi ambazo si nzuri, na hatimaye kuwasaidia hawa watu kuweza kujirekebisha. Cha ziada, ukimya utakuepusha na mengi kimsingi. Ukimya, kwa sababu unapokuwa mkimya utakuwa na nafasi ya ku choose maneno yako kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo jifunze kukaa kimya, kwa sababu kuna nguvu kubwa sana katika ukimya. Ni dhahiri maneno yana nguvu, na iko mifano mingi inayoonyesha maneno ni jinsi gani maneno yana nguvu, lakini kuna nguvu kubwa katika ukimya. Hivyo kaa kimya ambapo hauna sababu ya kuzungumza, lakini zungumza pale ambapo hauna sababu ya kukaa kimya. Kuna wakati ukimya wako una nguvu zaidi ya maneno 1000 ambayo unaweza ukayazungumza. Kuna wakati ukimya wako utakupatia heshima zaidi ya maneno ambayo unaweza ukayazungumza. Mungu atusaidie sote tutambue nguvu ya ukimya na hatimaye tuzidi kuwa wakimya kwa ajili ya utume wake. Karibu tena mtazamaji wa Samngax TV, lakini nikukumbushe tu ya kwamba shirikiana nami kwa kusubscribe, lakini pamoja na kushare hii linki ili hii video iweze kuwafikia watu wengi zaidi, watu waweze kugundua nguvu kubwa iliyo katika ukimya. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia Samngax TV. Asante sana.
Comment katika sehemu ya comment section, maana mawazo yako ni ya msingi pia. Kuna nini ambacho kimesahaulika? Kuna jambo lolote, basi liweke hapo na sisi tutaliona na watu wengine pia tutapata mawazo yako. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia Samngax TV. Usisahau kusubscribe.
Bonyeza maandishi mekundu na alama ya kengele hapo uendelee kusubscribe.